Baby bana, unanishtua.
Sasa kidogo hivyo ndio umeshtuka. Vipi Shema, unaogopa?
Sasa ndio nini unachokifanya? Mimi si ni shemeji yako?
Kwani siruhusiwi kumkumbatia shemeji yangu? Mbona ni utamaduni wa kawaida sana kwetu.
Hapana, mimi sitaweza. Naomba tuheshimiane na tupeane mipaka. Sijazoea hivyo mimi.
Sawa shemeji, samahani.
Nimekuja hapa sitaki story. Nachokiomba ni kitu kimoja tu. Uniambie kama umekubali au la.
Sasa kama unaongea kwa ukali hivyo, mimi nitawezaje kukubali?
Wewe ndio unasababisha mimi niwe mkali. Nimekuomba vizuri tu, tena kwa upole. Ila kila siku umekuwa mtu wa kunizungusha tu.
Sio kama napenda kukuzungusha, ila nimekuwa mzito kukubali ombi lako kwa sababu naogopa Benson.
Unaogopa nini? Au unahisi mimi nitamwambia dokta?
Sio hivyo, ni moyo wangu tu unakataa kufanya hivyo.
Naona wewe bado unanizungusha tu. Sasa ngoja nikuoneshe kitu.
Ngoja kwanza Benson. Niahidi nikikupa mara moja utaniomba tena.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Makubaliano yangu na mimi ni kulala siku moja tu. Baada ya hapo urafiki unaendelea.
Basi sawa, twende nyumbani kwangu.
Hapana, siwezi kwenda kulala nyumbani kwako. Ngoja mimi niende nikaandae mazingira vizuri, alafu nitakuelekeza uje.
Sawa.
Kwanza asante kwa kuja kunisikiliza. La kikubwa nilikuwa naomba unisamehe kwa yale yote ambayo yalitokea. And sikuwa na lengo baya, kwa sababu yule haishi hapa, huwa anaishi nje na alikuja tu ghafla. Kwa naomba unisamehe sana Bili kwa kile kilichotokea.
Unajua kinachoniuma ni kitu kimoja. Hivi mfano yule jamaa angeamua kuchukua maamuzi magumu akanidhuru.
Bili, naelewa. Haitojirudia tena. Na kuahidi nitakulinda maisha yangu yote. Please.
Sawa, nimekuelewa.
Kweli baby?
Mhm.
Thank you. Nimefurahi kusikia hivyo.
Love you.
I love you more. Nakupenda sana.
Mambo shem.
Poa.
Benson amesharudi au bado?
Bado hajarudi.
Unaonekana unapenda sana kuangalia TV eh?
Amna. Samahani Shem, naomba nikuache kidogo.
Unaenda wapi sasa? Mbona unakuwa mwoga wewe?
Amna, siogopi, ila nimechoka tu kukaa hapa.
Subiri basi kwanza tupige story kidogo, alafu kama ni kwenda kupumzika utaenda tu.
Hapana, siwezi kuwa comfortable tukiwa wawili tu hapa.
Kwa unahisi mimi nitakubaka au?
Mimi sijui unachowaza kichwani mwako.
Okay, sikia basi. Mimi siko hivyo ambavyo unanifikiria. Alafu kuna tu kitu kimoja ambacho nilihitaji ukijua.
Kipi hicho?
Unajua wewe ni almasi ambayo inang'aa hata kwenye giza totoro, na mtu yeyote lazima aitamani. Sasa mimi ni nani hata nijizuie kuitamani?
Ni sawa, lakini mimi tayari ni mpenzi wa ndugu yako. Unawezaje kunitamani?
Kwa unataka kuniambia ukiachana na ndugu yangu hautakuwa na mtu mwingine?
Inawezekana, lakini itakuwa ni mtu mwingine na sio ndugu yake.
Okay. Sisi sote ni ndugu. Hata ukiangalia maandiko ya vitabu vitakatifu inaonyesha dhahiri kuwa sisi wanadamu chimbuko letu ni Adam na Hawa, na wao wasingeweza kutuzaa sisi wote.
Ndio maana ilibidi watoto wao waoane wao kwa wao, na hapo ndipo tulipokuja kupatikana sisi. Umeielewa pointi yangu sasa?
Mimi hata nikikuelewa, kiukweli siwezi kuwa na wewe. Halafu mimi ni mjamzito.
Oh, kumbe tayari ni mjamzito. Sawa, nimekuelewa, lakini nikwambie kitu. Akija huyo sijui ni mpenzi wako, sijui mume wako, usimwambie chochote ambacho kimetokea hapa.
Sawa.
Poa, baadaye.
Benson, sijawahi kufeli kwenye game lolote. Hatimaye leo naenda kukamilisha game langu. Ngoja nichukue na ushahidi kabisa. Karibu sana mpenzi wangu. Ni siku nyingi sana nilikuwa natamani kuipata hii nafasi, lakini hatimaye leo imefika. Wewe ni mwanamke mzuri sana unajua.
Asante, ila ni kama tulivyokubaliana. Naomba tusiende tofauti na makubaliano yetu.
Usijali lazizi wangu. Nadhani tusipoteze muda, tufanye kilichotuleta.
Shemeji, karibu juice. Hizi ni nzuri sana, huwa natengeneza mwenyewe.
Asante.
Usiwe na wasiwasi, hapa sasa hivi ni kama kwako tu, na hata ambayo yametokea hapo nyuma usifikirie tena, yamekwisha kupita.
Sasa hapo ndio unanifanya mimi nakasirika. Unaongea sana, tunachelewa bana.
Sasa Benson, wewe ndo mwanaume unatakiwa kunianza, au kukwanza penyewe nataka nianze mimi?
Ah, nilikuwa sijaelewa mifumo.
Vipi, kuna tatizo?
Naomba tufanye siku nyingine. Kuna shida imetokea nyumbani.
Utanisamehe bwana mdogo, mtoto mzuri kama huyu siwezi kumwacha hivi hivi.